Alexander TV for professional update.
Yes, bana, kama unavyoona kabisa tuko na mastaa wa After All Brand, wako pia na bosi wao na boss lady wao, I mean Juma Mbuto na Edwin Makaya. Nadhani kwamba wanajielekeza makaburini na huko makaburini tunaenda kuona ambayo yanajiri na sababu za msingi za wenyewe kujielekeza makaburini. Unajua kwamba tuko na mtu wa USA, bosi wao After All Brand, kuna mambo mengi anaenda kuyafanya huko makaburini na tunaenda kujua nini haswa, kwa nini wanajielekeza kwenda makaburini. Nadhani kwamba yuko pamoja na mastaa wake wa After All Brand. Nadhani kwamba tunazidi kuwaona wamezidi kushine, wamependeza kabisa. Chini ya usimamizi kabisa wa bosi wao Juma Mbuto. Unyama ni mwingi sana zaidi sana. Na hii hapa ni Alexander TV 333 on microphone. Kupitia Alexander TV unazidi kuona burudani nyingi zaidi sana. Tunazidi kujionea kabisa mashabiki wetu, na leo tuko na After All Brand wanajielekeza kumsindikiza bosi wao Juma Mbuto. Kuna vitu ambavyo wanaenda kuvifanya makaburini. Yes, hatujui nini zaidi sana, lakini tutakwenda kujua tukipitia kwenye interview na kuwahoji maswali, itakuwa ni unyama zaidi. Nadhani kwamba mnazidi kuona wana shine, wapo wengi sana na boss lady wao Edwin Makaya anazidi kupendeza kabisa na kunawili kwa sababu yuko pamoja na kijibaba Juma Mbuto, bosi wa After All Brand. Nadhani kwamba tunazidi kuona kabisa wanazidi kujielekeza makaburini. Nyama ni mwingi zaidi sana. Fika kabisa na tunajielekeza makaburini kabisa. Yes, boss wa After All Brand anakwenda kuangalia marehemu kaka yake ambaye alifariki muda mrefu kabisa, na ameona kuja kumtembelea kabisa, isiwe zari ama isiwe mbambamba, aje amtembelee ndugu yake ili aje apige story kidogo, ama aje kuangalia mazingira ya kaburi ya ndugu yake inaendeleaje na iko vipi. Kwa hiyo ndio hivyo zaidi sana. Naona wanazidi kuingia kabisa na tumeingia makaburini kabisa. Hapa ndo tumewasili. Kutokea Alexander TV utapata maunyama mwingi sana. Na huyo hapa ni The King. Behind the camera niko na Zege. Tutazidi kupiga mwingi sana. Tumeshawasili kwenye makaburi kabisa. Yes, kumbe kuna amekuja kuangalia ndugu zake wawili kabisa. Mmoja alikufa 2018 na mwingine alikufa 2019, na ndo hapa tuko nao wanakuja kufanya mausafi kidogo. Tunajionea kabisa kuna ndoo ya maji hapo, na nadhani kwamba wanakwenda kufanya mausafi na vitu vingine tutakwenda kumuuliza na kujua uhalisia zaidi na ukweli zaidi uko wapi ambao unajificha baina yeye kuja hapo makaburini. So mtazamaji wa Alexander TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu. Moto ni fire. Kwamba ndo mnaingia kabisa hivi. Boss, mambo vipi?
Poa poa.
Unaendeleaje?
Safi kabisa.
Amani imetawala.
Ya amani.
Tungegeukia kidogo huku mafrans watuone kwa sababu watusikilize kipi ambacho nakwenda kuhoji.
Ya nakuja kuangalia ndugu zangu kwa sababu hapa pana mtoto wangu na pana kaka yangu ambao walitangulia mbele za haki.
Okay. Kama mnavyosikia kabisa amekuja kutembelea ndugu zake, kuna mtoto wake na kuna kaka yake. Mmoja alifariki mwaka 2018 na mwingine akafariki mwaka 2019. Kwa hiyo ana majiungu sana kwa muda huu ambao ulipita siku hizo. Vipi sasa kuhusiana na mambo ambayo unakwenda kuyafanya sasa hivi hapa?
Ya hapa nimeleta ndugu zangu ya wasanii wa After Brand kuja kufanya usafi. Si unajua inatakiwa tuwe tuna jinsi tunavyofanya usafi kwenye manyumba zetu kule, na inatakiwa hata na huku tuwe tunakuja kufanya usafi hivyo hivyo.
Okay, na kipindi ambacho ndugu zako walikuacha, wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa ushaenda Mambele ama bado ulikuwa huko?
Tayari wote walifariki, tayari nimeshaenda muda mrefu.
Kwa muda kabisa umepita kabisa.
Ya muda, yani wamefariki mimi sipo.
Yaani kitu gani ambacho ulifanya kusikia kwamba janga kama hilo limekutokea na huko huko Mambele, ni kitu gani ambacho kilikwenda kusibu sana?
Kwanza nilishangaa sana na nilisikitika sana. Ya na mpaka hivi waga nikikaa nikikumbuka, yani waga moyo waga unaniuma sana tena sana.
Hebu tupe historia fupi kidogo ambayo mlikuwa mnaishi nayo before hawajaaga dunia na wewe mwenyewe pia hujaenda Mambele.
Wao tuliishi nao vizuri. Ya hii kaburi ya kwanza unaiona hapo ni mtoto wangu ambaye ni mtoto wa kaka yangu wa mbele yangu mimi. Na kipindi alikuwa anaumwa, mimi ni baadhi ya watu ambao walikuwa na walimtolea damu. Kipindi hicho anaumwa. Na kuhusu kaka yangu kule, tena ni mtu wa familia yani yetu. Tena ni mtu ambaye tulikuwa tunamtegemea sana kwenye familia. Kwa hiyo ni watu wangu wa karibu sana tena, yani ni watu wa familia kabisa ndani ndani, sio eti vya nje wala ya.
Na ulivyosikia kwamba amepotea, ulivyofika huko Mambele, ni kitu gani ambacho ulikuwa ukimisi kwake?
Vitu vingi kwa sababu kaka pale ni mtu ambaye alikuwa anatushauria vitu vingi kuhusu maisha ya kwa mtoto. Tulikuwa tunakaa naye ule ucheshi ya ukimtuma hichi ni mtoto ambaye alikuwa anakubali, sio eti ukimtuma au mnyonge mnyonge, hapana. Ya.
Okay, huyo ni kaka yako wa tumbo moja ama vile ni kifamilia, mama mdogo ama mama mkubwa?
Huyo ni kakaangu wa familia. Yani kuhusu baba yangu mimi, ya na baba yake.
Ndio. Ni nani mkubwa kati ya babako na babake?
Yani wa babangu ndo mkubwa.
Sawa, nadhani kwamba leo hii umekuja kutembelea kabisa na uko na vijana wako. Ehe. Kwa ni kitu gani ambacho vijana wako pia nao walikusii sana?
So kwanza nilivyowaambia hiyo taarifa, wote walishukuru sana kwa sababu tayari walikuwa wameshakuwa na hiyo taarifa tokea kipindi cha zamani, walikuwa wameshasikia eti tayari hapa nilipoteza ndugu zangu, na wakawa wananisi boss, twende tukazione hizo kaburi za ndugu zetu, na ndio maana niliwashirikisha na walikubali wito, na ndio maana tuko nao hapa.
Pia nimekuona uko kwenye msafara mmoja na Mrs. Juma,
Mrs. Juma nani?
mke wako, yani I mean Edwin.
Nani Edwin?
Yes.
Si unajua yeye ni mtu wangu wa karibu, na ndio maana kuna kipindi mlichoniulizia kuhusu yeye nikamwambia hakuwezi ukapita siku moja hizo mbili hamjaniona naye. Yeah.
Okay, poa poa sana. Tunazidi kwenda kupiga mastori na wasanii wako, tusikie jambo kidogo afu tutakurudia baadaye. Bro ni aje?
Ya, kama kawa.
Mishe vipi?
Safi.
Maratoni mnyama.
On this one.
Unazungumziwa sana mitandaoni.
Vitu vya kawaida bro.
Shida nini?
Ah, ndo hivyo tu, yani mtu ukiwa unafanya kitu kizuri lazima tu waongee blaza. Yeah.
Leo tunakuona makaburini kabisa ukiwa na bosi wako. Ni kitu gani ambacho unakuja kumsupport?
Yeah, tumekuja kwenye makaburi ya ndugu zake na bosi wangu kumpa kama support.
Okay.
Ya, kwa hiyo alituambia ikabidi sisi tutekeleze anavyozungumza bosi na kuja kumpa company kwa ndugu zake. Waga ni vizuri sana mtu umetoka huko Mambele kufika hapa afu ushindwe kuwajali na hao ambao waliopo huko.
Okay.
Yeah.
Nadhani After All Brand mnakuwa na ushirikiano sana na upendo mkubwa sana dhidi ya bosi wenu. Lakini hapa hatujamuona mtu mwingine, amini kwamba kuna kosa mtu mmoja. Yuko wapi?
Ya, ndio hapa unajua Wizgenge bado mke wake kajifungua tu hapa majuzi juzi. Kwa hiyo kuna harakati ambazo anazotembelea za mtoto wake, na naamini kwamba muda si mrefu nafikiri anaweza akafika na yeye hapa.
Okay. Bro, mambo vipi?
Ah, fresh fresh.
Uko poa?
Niko poa bro.
Mishe vipi?
Unyama tu.
Uko poa?
Niko poa.
Juna kama Juna.
Junda kama junda.
Okay. Nadhani kwamba unazidi kuona kabisa bosi wako anavyochapulika kabisa kufanya kazi hiyo hapo. Sijui unaichukuliaje?
Da, kikweli nimechukulia kwamba ni heshima kubwa sana.
Na kwa nini unamuona bosi anaosha hivyo? Kwa nini usingekwenda kumsaidia?
Ah, unajua ni ndugu zake.
Okay. Okay, bana, kama mnavyozidi kuona kabisa bosi anazidi kusafisha kaburi ya ndugu yake kabisa. Kwa jina ndugu yake anaitwa Echochi Mchunga Ebelwa. Kwa hiyo ndo jina lake kabisa, na marehemu hapo, Mungu amlaze pema peponi. Na tunazidi kuona kabisa blaza anazidi kuchapulika kabisa na ndugu yake. Bana, damu ni nzito kuliko maji. Unazidi kuiona kabisa na unazidi kufaidi mambo mengi kutokea Alexander TV, na huyu hapa ni The King Alex LK. Okay, tuzidi kuangalia. Kinazidi kunitatiza na najielekeza kwa bosi. Bosi, naona kwamba umefanya vitu vikali sana na umeupiga mwingi kwa kuosha hiyo kaburi. Wewe ulikuwa cleaner kule ulipotoka au?
Hamna, najitahidi tu.
Yaani wewe ni mchapakazi wa kutosha kabisa.
Yes, unajua kule waga na kama ni kazi waga tunaipiga kule.
Ila mara nyingi tunazoea kwamba Nice Couple waga inashirikiana kwa vitu vingi, lakini tunakuona wewe ndio unafanya kazi mwenyewe. Vipi mchumba wako, shida nini na yuko hapa hapa?
Ndio hivyo. Sijapenda sogelea hapa. Mimi ndo nilimkataza asije hapa.
Wewe ndio umemkataza?
Kuna sababu za msingi ambazo unajijua wewe.
Yeah, nazijua mimi mwenyewe na ndio maana sikumruhusu aje hapa.
Huwezi ukashirikisha media kutambua na mafans wote kwa nini akuja hapa mwelekazi?
Yeye.
Maana ni mwelekazi wa kakako.
Mimi mwenyewe sijapenda aje hapa. Yeah.
Na kwa nini hujapenda kushirikisha wasanii wako wakusaidie kufanya hivyo?
Wao watafanya. Tawaita.
Ni bado ni ya kwanza au si? Alafu ya pili ndio itakuwa zamu yao. Bana mtazamaji wa Alexander TV, kama unavyosikia kabisa, akupenda kabisa, akupenda na eskapo yake aje hapa kufanya kazi kwa sababu ana sababu zake za msingi. Na msanii wa After All Brand nao wameshika kaburi yao, na ni kaburi ni ya muda mrefu sana, 2018, ina vumbi nyingi sana, na leo amepata rehema ya kuja kuisafisha pia na bosi wao. Wasanii wa After All Brand wanazidi kupambana kabisa, kwa sababu kitu cha bosi wao ni cha kwao, kwa sababu ndo anawapa mafanikio na yeye ndo kila kitu kwao. Kwa hiyo wanazidi kupiga kazi. Yes. Bana, ngoja kwanza tukapiga mastori kidogo kwanza na Jaxidayo. Inakuwaje bro?
Fresh.
Unyama.
Mnyama.
Mishe vipi?
Tunamshukuru Allah kabisa.
Naona unapambana na kazi. Ni kitu gani unajisikia kwa kumsaidia bosi wako?
Najisikia fresh kwa sababu si tayari ni ndugu ya kwao, ni fresh tu.
Okay.
Ya
Nadhani kwamba bosi wako akiwa huko huwaga mna enjoy vitu vingi sana. Je, akienda utavimisi vitu gani kutoka kwake?
mimi kwanza story ntazimisi pia tulikuwa tunapata ndogo ndogo.
Dogo dogo unamaanisha nini?
Ndogo ndogo nataka kumaanisha kwenye masuala ya unywaji.
Unywaji, yani wine ni pombe?
Yeah. No, mimi waga sifiki huko.
Okay.
Yeah.
Unywaji una aina nyingi sana. Unywaji kama aina gani?
Mimi waga natumia soda tu.
Soda aina gani?
Soda, kuna energy, kuna ile twist, yeah, vitu kama hivyo.
Na kadhalika pia. Sawa, nadhani kwamba ndo kila kitu hicho. Okay, twende kwa msanii wetu kabisa Junda kama Junda. Vipi bro?
Ya safi bra.
Uko poa?
Unyama mwingi sana.
Unyama ni mwingi. Naona unazidi kuupiga mwingi.
Tunaupiga mwingi hapa.
Bana, wewe ni mkali wa kuosha vitu sana
Hamna ndugu yangu, si unajua tena mtu ukishazoea mazingira haya mwanangu, lazima tukomae nayo hivyo hivyo.
eh? Na unajisikiaje kumsupport boss wako?
Najisikia vizuri sana kwa sababu ni jukumu langu kumsupport.
Okay.
Yeah.
Una lipi la kuambia mashabiki zako?
Nawaambia mashabiki wasapoti pia, wasapoti Alexander, wasapoti kazi zetu tunazozifanya. Pia wasisite kusapoti mabosi zao.
Okay.
Yeah.
Okay, nadhani kwamba tumemaliza kupiga story na wewe.
Unyama sana.
Yes. Bana, ulikuwa nami ni Alex LK Undisputed 333 on microphone, na leo tulikuwa makaburini kabisa kwa ndugu zake na Juma Mbuto. Tulizidi kupiga mastori nyingi sana na watu walizidi kujua ukweli ambao uko kabisa kufuatilia online hii hapa ya Alexander TV, na huyu hapa ni Alex LK Undisputed 333 on microphone. Yes, ili kupata new updates zetu don't forget to subscribe, ku like na comment channel yetu ya Alexander TV ili uwe wa kwanza kupata vitu vyetu. Sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.